Karibu sana kwenye kipindi cha Clouds 360 asubuhi ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, leo ni siku ya mbu duniani, World Mosquito Day. Najua ni siku ambayo tunajua tangia huyu mwanasayansi Sir Ronald Ross ambaye alikuwa ni daktari kutoka Uingereza aligundua siku ya leo mwaka 1897 kuhusu mbu jike anaeneza ugonjwa wa malaria. Wakati alikuwa anashangaa malaria nini? Malaria ni maneno mawili kutoka mal, ambao ni kujisikia vibaya au kuwa kwenye hali ambayo sio kawaida, na ari ambayo ndio ilikuwa ya ugonjwa huyu mbu. Basi siku ya leo mwaka 1897, 1897 ndo aligundua kwamba mosquito au mbu jike wa Anopheles ndo alikuwa anaeneza ugonjwa wa malaria. Kwa hivyo siku ya leo wakati tunazingatia ugonjwa wa malaria ambao ndio ugonjwa unaua watu wengi sana Sub-Saharan Africa au tropical countries, tunaweza sasa hivi kuitokomeza kabisa. Tuko kwenye juhudi hizo, tunatakiwa tulale kwenye vyandarua, especially akina mama ambao wana ujauzito au wale ndio wamejifungua na watoto wachanga, watoto tuhakikishe wanalala chini ya chandarua, ndani ya chandarua. Lakini pia tukumbuke maeneo mengi ambayo yanatuzunguka ikiwa na maji yametoama. Kina Hassan wanasema kila siku pale kuna barabara ya pitiki, maji yanabaki uchafu, matairi ambayo yamebaki pale, watoto wanachezea lakini yanabaki sehemu moja. Mbu tunazalisha maeneo mengi ya kuzalisha mbu, na anapatikana huyu mbu jike Anopheles ambaye ndo anakuja anaongeza matatizo ya malaria. Kwa hivyo leo ni siku ya mbu duniani, lakini pia ni tumetoka kuangalia makala kuhusu aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye tulisikia kwa masikitiko amefariki akiwa na miaka 80 siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 8. Dr. Kofi Annan ambaye kwa kweli tulishangilia wakati alikuwa Mwafrika wa kwanza kutoka Sub-Saharan Africa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Tulikuwepo naye, alimpokea Boutros Boutros Ghali wa kutoka Misri. Kwa hivyo tulikuwa na Waafrika tayari, lakini kama Mwafrika mweusi wa kwanza ndo alikuwa yeye, na alifanya uongozi vizuri sana. Alifeli kwenye mambo mengi, hususan kwenye ile ya Rwanda, na amewahi kusema kwenye historia yake kwamba ni kitu ambacho kitakaa rohoni wake, kwa sababu aliona kwamba alifeli Rwanda wakati wa genocide, lakini amefanya mengine mema. Aligombana na Marekani wakati Marekani alikuwa anataka kuingia kwenye vita na Iraq na masuala mengi ambayo alifanya. Tutamkumbuka sana kwa busara zake, hekima zake, lakini pia utakumbuka kwa sauti yake ndogo, lakini anaongea point kubwa. Ndio ujue kama mwanasiasa, kama kiongozi, sio lazima uwe na sauti kubwa sana upayuke ili ndio ukumbuka Kofi Annan, sauti ndogo lakini anatoa madini, anatoa mambo mengi.
Upayuke. Upayuke.
Role model wa viongozi wengi sana. Pia tunamkumbuka kati Kenya ilikuwa na matatizo baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, 2008 alikuwepo mmoja wapo wa kwenda pale kufanya suluhisho kati ya wale viongozi walikuwa wanagombana na kutengeza GNU, Government of National Unity. Tunakubali sana, lakini pia tupo na mwanasiasa siku ya leo, tuko naye Julius Mtatiro. Ndio tumepata watu tunaizungumzia kwenye majukwaa tofauti tofauti, social media, atakuja hatakuja, lakini leo tupo naye hapa hapa Julius S. Mtatiro, karibu sana. Tunakumbuka wakati ulikuwa CUF, unapayuka payuka, sasa hivi umeenda CCM.
Asante.
Ilikuwaje safari hiyo, ilianza vipi? Wakati nafikiri tuna kukumbuka mtu wa kuzungumza maneno ambayo sio mazuri kuhusu CCM. Ukuwa na mtu unazungumza, yani unasemaje, unaipiga kwa maneno ya vijana, unaipiga CCM kwenye majukwaa, kwenye ile nafasi ambayo ulikuwa nao kama mwanachama wa CUF.
Unaipiga.
Umebadilishaje mawazo, umerudi hupo hupo? Haya, karibu sana.
Nakushukuru sana Baby na Hamisi.
Hassan Ngoma.
Sorry, Hassan. Kwanza nianzie hapo hapo kwamba nimekuwa katika chama cha wananchi CUF kwa miaka 10 tokea nilivyojiunga mwaka 2008 mpaka nilivyotangaza kuachana na chama cha wananchi CUF tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu 2018.
Yes.
Na sababu za mimi kuamua kuachana na CUF niliweza kuzieleza bayana Lakini moja kwa moja niende kwenye swali ambalo umeliweka kwamba zamani nilikuwa naipiga sana CCM na sasa hivi
Yes. Na viongozi wake unaipiga kama chama na unaenda unalenga viongozi. Kwa mfano umetofautiana na kiongozi mmoja pale CCM utamlenga, alafu unamalizia na chama chenyewe.
Yes. Kwanza niseme sio jambo jipya unavyokuwa kiongozi wa chama A kukishambulia chama B.
Sawa. Chama B, sawa.
Ndiyo maana ya kuwepo vyama. Na nenda kwa mfano jifunze hata Marekani, angalia misimamo ya wanachama wa Republican ama viongozi wa Republican dhidi ya wale wa Democrat. Nenda Uingereza, angalia Labour na chama kingine. Hilo ni jambo la kawaida sana katika historia ya siasa. Na unavyokuwa unasimamia mashambulizi hayo ama misimamo hiyo, sio misimamo ya kutoka kwenye familia yako. Mimi sikuwahi kutumwa na familia yangu kaseme kitu hiki sio sawasawa kinafanywa na chama hiki. Sijawahi kutumwa na familia yangu. Kwa kiasi kubwa unavyokuwa kiongozi unaendesha masuala haya, tuseme ni masuala ya kisera, mara nyingi utakataa la upande huu na kuunga mkono la kwako, kwa sababu sera yako inasema utaratibu wenu unapaswa kuwa namna fulani. Na ili uwe kiongozi katika taasisi yako ya kisiasa lazima usimamie sera na ile misimamo ambayo mnakuwa nayo. Na ndio maana utafahamu kwamba mara nyingi sana misimamo ya kisera yanavyofikiwa katika chama, haijalishi kwamba wewe uliunga mkono ama ulikataa. Mnapokwenda hadharani lazima useme yale ambayo ni maono ya chama chako. Mpaka utakavyoachana na chama chako ndipo unaweza ukasema yale yaliyo maono yako. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 10 ambayo nimekuwa CUF, muda wote nimekuwa kiongozi wa juu wa CUF, na muda wote nilikuwa nasimamia sera, miongozo na taratibu za CUF dhidi ya vyama vingine, kwa sababu CUF imekuwa ikitafuta dola.
Hebu tukukumbushe kidogo, kama Huruma unaweza kutusaidia, tukumbushe kidogo Mtatiro ni nani? Hebu tukumbushe kidogo.
Hatuzungumzi sana. Sasa kati ya mambo matano ambayo tunakwenda kuyazungumza, jambo la kwanza, chama chetu leo kinataka kuzungumzia matukio mabaya kabisa ya kinyama, ya kikatili, ambayo huenda ulitegemea wanyamapori wafanyiane matendo hayo katika mbuga za wanyama, kwa sababu wanyamapori hawana akili vichwani mwao, yaani hawana akili kama za binadamu. Lakini matendo hayo yamekuwa yakitokea hapa Tanzania. Na bahati mbaya zaidi, matendo na matukio hayo yanatokea. Tuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyochaguliwa na wananchi, ambayo jukumu la kwanza, na hili ni swala la kikatiba, jukumu la kwanza kubwa la serikali yoyote duniani ni kusimamia uhai na mali za wananchi katika taifa. Haki ya msingi ya kikatiba, haki ya utu, haki ya kulinda uhai wa wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepotea. Na sasa hivi limekuwa ni jambo la kawaida. Hata nyinyi waandishi wa habari hamuoni jambo la ajabu. Yaani hamuoni jambo la ajabu tukitoka hapa mkasikia Mtatiro kapigwa risasi 100. Ni jambo la kawaida. Kwanza, matukio ya Mkiru, Mkuranga, Kibiti, Rufiji. Pana genge la wahuni lilijitokeza maeneo hayo na kuanza kuua watu. Viongozi wa CCM takribani 17 wakauawa. Vijana wetu wa jeshi la polisi wakauawa.
Hiyo ni moja hapo ya speech zako nyingi, conference nyingi ambayo unazungumza.
Chama
Lakini pia nikukumbushe, siku kama Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 8, exactly mwaka mmoja uliopita, wakati kama huu ulikuwepo Marekani, okay?
Yeah.
Na wakati huo huo ulikuwa unasema kupitia mtandao wako wa Facebook, sawa, na kusema na nukuu,
Yeah.
Nasoma maoni ya baadhi ya Watanzania kuja kwetu kwamba kwa sababu serikali, dola, CCM, polisi, bunge, NEC, RITA na msajili wa vyama vya siasa wameshikamana kumuunga mkono Lipumba, na kwa hiyo ati Lipumba ameshikilia mpini na chama kimeshikilia makali. Kwa nini tusikubali yaishe? Lipumba apewe kila kitu hadi roho zetu, lakini misingi yetu, misimamo yetu, umoja wetu na mshikamano wetu hawezi kupewa. Hizi ndizo silaha zetu, na niwaambie kuwa zina faida ya muda mrefu kuliko zile anazozitazama msaliti. Sawa. Aidha, Mtatiro anasema kuwa ni rahisi sana wao kufanya kazi na CCM kuliko kufanya kazi na Profesa Lipumba, na nukuu, ni mara 10 kamsamehe jirani yako aliyembaka mwanao kuliko kumsamehe baba yako mzazi aliyembaka mwanao.
Do.
Adui wa nani ni hatari zaidi kuliko adui wa nje? Adui wa ndani ni hatari zaidi kuliko adui wa nje. Sawa, eh? Adui wa ndani ni hatari zaidi kuliko adui wa nje. CCM ni adui bora kuliko Lipumba, na kwa hiyo ni rahisi sana kufanya kazi na CCM kuliko kufanya kazi na Lipumba. Wakati unaandika huu ambao ni mwaka mmoja exactly, tukisema leo tarehe 20 isipokuwa siku mbili, exactly 1 year, ulikuwa tayari una ndio ulikuwa na fikra ya kujiunga na CCM ya chini chini.
Yametimia. Yametimia.
Kwanza nianze na hii tulicheza hapa clip ya Mtatiro amekuwa akisimamia nini. Lazima niseme pana mambo ambayo ni inaweza ikawa ni imani yangu, lakini pia ni misimamo yangu. Yes, kama watu wanauawa na hakuna majibu, hakuna Mtanzania ambaye atataka watu wauawe katika nchi na kusiwe na majibu. Nakumbuka hata alivyopigwa risasi Tundu Lissu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli alitweet akasema hatua zichukuliwe haraka. Sidhani kuna Mtanzania ambaye anataka watu wauawe katika nchi. Na utaangalia katika hiyo speech, sikuwa naongelea tu CUF. Ukiona hapo mwanzoni nimezungumza kule Mkiru pana wahuni wamejitokeza, viongozi wa CCM wameuawa kule, polisi wetu wameuawa kule. You know, hiyo ndio spirit ya Utanzania. Lakini pia hiyo ni spirit yangu binafsi kwamba hata nilivyohamia katika Chama cha Mapinduzi, pana mambo ambayo yakitokea katika nchi lazima nitasema. Watu wakiuawa bila sababu katika nchi lazima nitasema. Pakiwa na mambo ambayo hayako sawa sawa katika nchi lazima nitasema.
Na utasema kwamba hii ni CCM.
Inategemeana sasa unavyokuwa wewe ni mwanachama wa chama fulani, huwezi kukishambulia chama chako. Hukuwahi kunisikia naishambulia CUF, lakini sio kwamba CUF haina mapungufu.
Sasa wakati mnaondoka ndo mnashambulia.
Pana utaratibu wa kuwa katika vyama vya siasa. Huwezi ukawa kiongozi wa Chadema alafu unaishambulia Chadema. Huwezi ukawa mwanachama wa Chadema alafu unaishambulia Chadema. Huwezi ukawa mwanachama wa CCM alafu unaishambulia CCM hadharani. Advantage ambayo ninayo sasa hivi wakati nimejiunga Chama cha Mapinduzi ni kwamba yale mashambulizi ambayo nilikuwa naifanyia Chama cha Mapinduzi hadharani, hivi sasa na access kubwa ya kumfikishia hata rais kwamba Mheshimiwa Rais, pana 1 2 3 hayako sawa sawa, mshughulikie. Katibu mkuu wa chama, chama ndio kinaongoza dola hiki, tushughulikie 1 2 3. Kwa hiyo lazima ubadilishe style, huwezi na hili liko wazi kwamba hakuna mwanafamilia anayeshambulia familia yake yeye mwenyewe. Twende sasa kwenye ile jambo la pili la Lipumba. Lipumba utakumbuka kwamba alivyoondoka mwaka 2015, alivyoondoka tu mkifuatilia kwenye mitandao yangu mtakumbuka wakati vijana wanaanza kumtukana, mimi nilitoka mstari wa mbele na niliandika kwenye mitandao, hata kwenye Facebook niliandika kwamba Lipumba amekuwa na mchango mkubwa sana katika CUF. 2015 nisema hayo maneno. Na nikasema vijana hakuna haja ya kumshambulia. Uamuzi aliofanya ni wa kwake, ni wa kikatiba. Sana sana jemedari anavyoanguka vitani, mtu mwingine anachukua bunduki yake na vita inaendelea.
Naendelea.
Kwa kweli lazima niseme, na hili lazima lifahamike kabisa. Wakati Lipumba ameondoka mwaka 2015, kati ya watu ambao sikupaniki ni pamoja na mimi. Kwa sababu mimi siamini sana katika mtu, ninaamini sana katika mfumo. Niliamini kwamba CUF ina mfumo wa kwenda mbele. Na utakumbuka baada ya kuondoka na hata baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Lipumba alikuwa anakaribishwa kuhudhuria vikao vya chama kama mwalikwa, na alikuwa anatoa mawazo yake katika vikao vya chama. Hata mimi sikuwa nahudhuria vile vikao kwa sababu sikuwa kiongozi. Mimi niliacha uongozi mwezi Juni mwaka 2014. Lipumba tumeanza kumuita msaliti baada ya kurejea kuivuruga CUF. Na hili jambo lazima Watanzania walielewe very clearly. Lowassa alivyoondoka CCM mwaka 2015 haikuwa dhambi. Alitekeleza matakwa yake na matakwa ya kikatiba na sheria za nchi. Lakini Lowassa angerejea CCM kuja kuivuruga, ule ni usaliti. Kuondoka katika chama sio usaliti. Zitto Kabwe aliondoka Chadema, alikuwa na mgogoro na Chadema, akaondoka Chadema, akaenda kutengeneza ACT. Ilikuwa ni uamuzi wa kubadilisha chama na mtizamo wake wa namna gani ambavyo alikuwa anaangalia mambo. Lakini Zitto Kabwe huwezi ukasema kwamba alivyoondoka Chadema alifanya usaliti. Ndio maana lile jambo liko kwenye katiba kwamba kiongozi anaweza akajiuzuru, anaweza akajiunga na chama kingine. Lakini unavyorudi kuvuruga nyumba yako uliyoijenga, ule ni usaliti mkubwa sana. Mimi nimeondoka CUF tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2018. Sijaondoka na CUF mfukoni. CUF ni chama cha siasa. Mimi sio mwanasiasa wa kwanza kuondoka katika chama cha siasa. Mifano iko 1000. Na mimi ni mtu ambaye nafanya utafiti. Nilikuwa naangalia pale, kwa mfano, ukienda katika nchi kama Marekani kwa mfano, kati ya mwaka 2000 mpaka mwaka 2018 takribani wanasiasa 142 wa juu kabisa wameondoka chama cha Democrat na kujiunga na chama cha Republican. Hivi ni vyama masimu, ni vyama vyenye sera tofauti sana. Walikuwa wanasimamia sera za Democrat, wanaipiga Republican, lakini baadaye wamekaa wakatafakari misimamo yao, wakaona wanaweza wakaenda kufanya kazi Republican. Zaidi ya maseneta, wabunge zaidi ya 142 wameondoka katika miaka 20. Vivyo hivyo waliotoka Republican kwenda Democrat wako zaidi ya 76 katika kipindi hicho cha miaka 20. Kwa hiyo wakati mwingine kuhama chama ni jambo ambalo linatokea na lazima Watanzania walitizame kulingana na kesi ya mtu na kesi ya mtu mwingine.
Lakini mwisho wakati unamalizia kwenye hiyo hoja ukasema ni bora zaidi na ni rahisi kuna ni kuliko hebu malizia hiyo hoja.
Sasa nimalizie hapo. Yes, ndio ninarudi sasa kumalizia hapo kwamba huwezi ukahama katika chama chako na ukarudi kukivuruga. Ni kama mimi nilivyoondoka CUF tarehe 11 mwezi wa 8, nimeiacha CUF katika state iliyopo, sipaswi kurudi kwenda kuivuruga CUF nikiwa ndani. Sasa nirudi kwenye ile statement yangu. Ile statement ndio hali halisi ya maisha, kwamba adui wa ndani ya nyumba yako ni adui hatari sana kuliko adui wa nje ya nyumba yako. Hiyo ni kanuni ya asili ya maisha.
Natural principle.
Unavokuwa leo tupakiwa na joka limeingia hapa ndani ama joka limekaa hapo nje ya nyumba, nje ya studio hii. Joka la nje ya studio tunaweza tukalifungia tu madirisha lisingie hapa ndani. Lakini kama pana joka hapa ndani ya nyumba, hili ni joka hatari ambalo linaweza likawala watu wote hapa ndani. Joka la nje tunaweza tukalifungia kule nje.
Hayo yalikuwa ni maono, ulishaona.
No, sio maono. Hiyo ni wakati mwingine ni misimamo. Ni misimamo kwamba utafanyaje kazi na mtu anayekusaliti pale ndani. Sasa imagine kama sasa hivi alivyorudi Lipumba. Alirudi akafukuza wabunge. Hivi sasa anafukuza madiwani. Hivi sasa pana baadhi ya wabunge wanaandikiwa barua wa majimbo kwenye wilaya zao. Wengine ni wenye viti wa wilaya na makatibu wa wilaya wanaondolewa katika nyadhifa za wilaya zao. Anajenga utaratibu wake. Nimeona pana baadhi ya madiwani wetu sasa hivi wanajiuzuru kwa sababu wanatiwa katika misukosuko. Kwa hiyo chama kinakufa Tanzania bara. Kwa hiyo pana Watanzania ambao walikuwa wanasubiria mpaka CUF ife ndio Mtatiro achukue maamuzi yake binafsi. Mimi ni mwanasiasa ambaye lazima ni calculate political future yangu, na mimi CUF haikunizaa brother. CUF nilijiunga 2008 kama nilivyojiunga chama kingine chochote cha siasa. 2008 ningeweza kujiunga CCM na leo ningekuwa mwana CCM. 2008 ningeweza kujiunga Chadema na leo ningekuwa mwana Chadema. Lakini niliamua kujiunga CUF. Na 2018 nimeamua kujiondoa CUF. Nimejiunga Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwa Chama cha Mapinduzi. Nitasimamia misimamo ya Chama cha Mapinduzi na nitakwenda mbele. Na mimi ni mwanasiasa na lazima kitu kingine nikwambie Hassan, huu uamuzi sikuubeba tu.
Ni uamuzi ambao nimeutafakari katika kipindi kirefu sana. Ni uamuzi ambao baada ya kuchukua nimepata ridhiko la nafsi yangu kwamba sasa nitakuwa katika political forum ambayo mimi kwa Kiingereza tunasema nitakuwa na excel. Nitakuwa tunakwenda mbele, ninafanya vitu vyangu, ninashiriki shughuli za maendeleo, ninatoa mchango katika taifa langu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wananiita mbunge wa Facebook, mbunge wa Instagram na nini, nadhani sasa watapumzika majumbani.
Basi ya, ni jambo jema, na labda tugeuke eneo moja. Kumekuwa na shida moja kwamba mkumbuke kuna kitu kimoja wanasiasa wanakifanya, inawezekana hawakumbuki, lakini kwa bahati nzuri wananchi wako milioni 55 na wako wenye kumbukumbu imara sana, na huwa wanahukumu watu kwa wakati.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu kinafanyika sasa kwa wanasiasa, kinasaidia kuwakumbusha na kuwapa elimu wapiga kura na wananchi, wanaendelea kukaa na hizi kumbukumbu. Mmoja akaandika kwenye Facebook akisema inafikia pahala ambapo wanasiasa akikwambia usiku mwema baada ya Mtatiro kuondoka, yani kwa namna alivyokuwa anamwamini Mtatiro, kwa namna alivyokuwa anaamini misimamo ya Mtatiro, kwa namna alivyokuwa anaamini machao Mtatiro kwa siasa, aliamini Mtatiro hageuki kwa jiwe. Kwa hiyo kwa kuwa disappointed akaandika, imefikia mahala ambapo Mtatiro kaondoka, basi inawezekana ikifikia wakati mwanasiasa akikwambia usiku mwema, toka kwanza nje, angalia, je, kweli ni usiku? Yaani kama ulivyosema kwamba mwanasiasa akicalculate future yake tu kap anageuka, akicalculate future yake kap anageuka. Kwa hiyo wakati huu basi wana CCM na wao wajue siku moja unaweza ukacalculate future pia ukawacha. Yaani ni kweli kwamba wanasiasa unaweza kuwa kinyonga tu, leo unageuka, kesho unageuka, na ikawa ni sawa tu kwa wapiga kura.
Kwanza lazima niseme na niligusia hapo awali kwa mwanasiasa sio mtu anayegeuka geuka.
Okay.
Mwanasiasa imara sio mwanasiasa anayegeuka geuka. Na mimi nadhani ni mmoja wa wanasiasa imara. Mimi sigeuki geuki. Ninavyokuwa katika jukwaa la kisiasa ama taasisi ya kisiasa, ninasimamia misingi ambayo nimeikuta imewekwa. Ninashiriki na wenzangu katika kuisimamia na kuipeleka mbele na kuisambaza. Nimefanya hivyo katika CUF kwa miaka 10. Na nimepitia mambo mengi sana wakati nimekuwa kiongozi wa CUF kabisa kabisa.
Hata Daruso umetuongoza vizuri sana kwenye eneo hilo ya.
Kwa hiyo inapofikia wakati unaona huna political platform mbele ya safari, lazima uweze kufanya maamuzi ambayo yatakuwa magumu. Pana watu yatawaumiza, pana watu walijiunga na siasa kwa sababu yako. Pana watu wanauelewa bado mdogo wa masuala ya siasa, wataumia sana, lakini pana watu ambao wanakuelewa. Na ndio maana mimi nilivyoondoka watu wamepata shock, lakini pana watu wengi sana wamenielewa. Kwa mfano familia yangu imenielewa sana, wazee wangu wamenielewa sana, marafiki zangu, watu wa karibu, mamenta wangu wamenielewa sana. Na pana watu wengi ambao wamekuwa wakinifuatilia na
Wameelewa nini?
wameelewa kwamba nimefanya uamuzi sahihi na kwa wakati sahihi kabisa, kuondoka katika chama cha wananchi CUF na kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Hakuna ambaye alikuambia hujafanya uamuzi mzuri na amekupatia hoja ya msingi kabisa.
Watu wengi ambao wameniambia kwamba sijafanya uamuzi mzuri ni mashabiki wa kawaida kwenye mitandao ya kijamii na nini, na wengine wanakuja pale wanakutukana, wanadhani matusi yanakutisha.
Nauliza yani na kutumia hoja msingi ya kuambia kwamba unajua kujenga chama kwa mfano kama CCM imechukua miaka zaidi ya 10, umenielewa?
Yeah.
Na kuna watu wana miaka zaidi ya 10 kwenye hicho chama. Ni watu ambao kusema kweli wana nafasi, wanaweza wameelewa, wanajua CCM kindakindaki. Kama vile sasa tunaweza kusema wewe kwenye CUF.
Yeah.
Umenielewa?
Naam.
Na sasa hivi kwenye mgogoro wa CUF, ingekuwa ndio busara zaidi ya kuiunganisha CUF iwe kitu kimoja, iwe kwamba kufanya ndio mleta mabadiliko makubwa kuwa kitu kimoja. Lakini kuondoka ni kama yani mnaiacha jahazi wakati linaenda kuzama na nyinyi ndio mnaanza kuruka, mnajiokoa, makapteni nyinyi.
Kwanza
Mpaka umekuwa mwenyekiti na shughuli yote, lakini bado ndo mnaruka, mna jump ship wanasema kwa Kiingereza.
kwanza lazima ufahamu kwa nini mtu anaruka. Pana wakati jahazi linakwenda kuzama, kila mtu anaweza kuruka katika jahazi. Hata captain akishaona sasa hili linazama, ndio linazama, kwa sababu jahazi la CUF
Captain wanasema kwenye historia tunaambiwa hawaruki.
Ndio anakuwaga wa mwisho.
jahazi la CUF ndio hata kama utakuwa wa mwisho. Sasa huwezi ukasema kwamba hiyo CUF imebakia, hususan upande wa bara. Na hii lazima iwe very clear. Unavyoizungumzia CUF, unazungumzia CUF bara na CUF Zanzibar. Ninapozungumza hapa, CUF Zanzibar haina matatizo makubwa, imejijenga kitaasisi sana na wanakwenda mbele.
Unamuona katibu mkuu Maalim Seif kule nadhani anafanya shughuli za kisiasa, anazunguka, viongozi wake na wanachama wanafanya shughuli za kisiasa. Kikwazo kumekuwa upande wa Tanzania bara, ambako nadhani kwenye ujenzi wa chama upande wa Tanzania bara alijengwa zaidi mtu, na mtu sasa amerudi kukidhuru chama na amebeba mamlaka ya chama na sasa hivi anakiumiza chama. Sasa ukiwa katika situation ya namna hii ambayo mwisho wa mgogoro kama huu watakaosimama kisiasa watakuwa upande wa Zanzibar, kwa sababu wao wataendelea kushikilia taasisi. Whether CUF inakufa ama whether CUF itabaki mikononi mwa Lipumba, lakini naweza nikakwambia mahali ambako wataenda mbele kisiasa ni Zanzibar. Lakini upande wa Tanzania bara, whether chama kinabaki kwa Lipumba ama sijui kinabaki kwa nani, Lipumba ameshakivuruga chama hiki, kimefikia mahali ambako kwa wanasiasa vijana kama mimi unakata tamaa, unaona siwezi kuendelea kuwa kwenye jukwaa la kisiasa kama hili. Actually sikujiunga katika siasa kwa sababu hizo. Lakini pia lazima ufahamu historia yangu. Lazima ufahamu mimi nimekujaje katika nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya chama. Mgogoro ulipo, mimi niliondoka CUF 2014 nikiwa naibu katibu mkuu. Nikabaki kuwa mwanachama wa kawaida. Nimerudi CUF, yani nimerudi katika uongozi wa CUF, nimerudishwa na baraza kuu. Baada ya mgogoro kuwa umetokea, umekuwa baraza kuu limeitisha mkutano mkuu, Lipumba akavuruga mkutano mkuu. Baada ya hapo ndio baraza kuu likaenda likakaa likaniteua kuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi. Kwa hiyo sikuwepo kwenye hizi process zote walizokuwa wanaumana, wanafanyaje, wanafanyaje, mimi sikuwepo. Mimi nimechukuliwa kama mwanachama mashuhuri na mwanachama muhimu nyakati ambazo chama kina crisis. Na ningekuwa na roho mbaya, ningekuwa mtu wa kukata tamaa, ningesema jamani, mlishalivuruga nyinyi wenyewe, endelee nalo. Lakini niliona ninaweza nikawa na mchango wa kurekebisha mambo haya. Lakini nimerejea, nimekaa, nimeona Lipumba anazidi kusafisha chama bara. Yaani anakisafisha kabisa. Yaani tunakuelekea hakipo kabisa. Sasa pana mtu anataka Mtatiro akae tu asubiri. Mtatiro tu akae asubiri. Hakuna siasa za namna hiyo duniani.
Mtatiro una
Sio kusubiri, lakini hapo hapo sio kusubiri. Maanake ni kwamba nimependa hiyo point ambayo umesema wakati wa crisis ndo wakakuteua, wakakurudisha kwenye uongozi.
Yeah.
Hiyo ni kumaanisha alikuamini kwamba unaweza kufanya kitu.
Yes. Yes.
Umeelewa? Mtu haaminiki wakati kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Umeelewa? Great leaders are tested wakati wa crisis kubwa, tunaona hiyo. Lakini pia tukiangalia wakati walikuwa na kuteua, ulifanya nini angalau kurudisha chama kiwe kimoja? Ulifanya nini kusaidia mgogoro wao badala ya kumwona tu Lipumba kama msaliti? Ulifanya nini kuona kwamba ninaweza, nimeteuliwa, niko kwenye uongozi, sasa nivute upande unavote bwana, jamani, chama ni cha wananchi, sio cha Lipumba wala cha Maalim. Umefanya nini kuwaleta pamoja?
Kwanza hayo ni mambo ya ndani ya chama, ya hatua gani ambazo zimechukuliwa ndani ya chama, haya yanabaki ndani ya chama huko. Na kile ni chama cha siasa, mimi nakiachia mambo yake huko ndani waweze kuendelea nayo. Siwezi kuja kuanza kueleza hapa mambo ya ndani ya CUF huko. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba mnavyokuwa mko katika hizi taasisi za kisiasa, maamuzi yanayofanywa katika taasisi za kisiasa hayafanywi na mtu mmoja, yanafanywa na vikao vya chama, na vikao vya chama vimekuwa vikikutana na vimekuwa vikifanya maamuzi.
Moja, ndio.
Hata kuondoka kwangu katika CUF, sijazuia CUF ile tunasema kwa Kiingereza excel iende mbele. Nafasi yangu atachukua mtu mwingine na CUF itaenda mbele. Lakini mimi kama mwanasiasa kijana ambaye na uzoefu wa kisiasa, siasa za upinzani na ndani ya CUF kwa takribani miaka 10, mimi ninayajua mambo mengi sana ya huko ndani kushinda tu mwananchi wa kawaida tu ambaye anasema Mtatiro ameondoka, amenunuliwa, amesaliti.
Ndio.
Watu hawana information. Mimi na information na taarifa za nini ambacho kiko katika CUF, nini kinachoendelea katika CUF, nini future ya CUF. Mimi na hizo information. Kwa hiyo mimi nina uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi kwa sababu nina information.
vipi?
Mtu mwingine wa kawaida hawezi kujua nini kinachoendelea hapo ndani.
Turejee kidogo, tunapata mapumziko mafupi, tupate matangazo, tunakuja.
Yeah. Yeah.
Asante.